Musa Jesse Doto, mwanafunzi muhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro katika fani ya uhandisi wa umwagiliaji na rasilimali maji. Mwanafunzi huyu ambaye amekuwa mbunifu wa zana za kilimo akiwa amejikita zaidi katika kuwakomboa wakulima wadogo hapa nchini. Lakini pamoja na hivyo, muhitimu huyu ni mwalimu na mwandishi wa vitabu vya kitaaluma. Hivi karibuni muhitimu huyu amefanya ubunifu wa gari shamba. Hadubini habari kwa kina ikataka kujua undani zaidi ya ubunifu huo. Nakutana na mwenyeji wangu hapa ambaye ndiye mbunifu wa gari shamba hili, na tukaanza mazungumzo yetu juu ya ubunifu huu.
Tulivyokuwa likizo ya muda mfupi, nilirejea nyumbani na kumkuta mzee wangu mimi, mzee Doto, akiwa anatumia trekta ya muda mrefu sana na ilikuwa inamuingizia gharama kubwa sana ukilinganisha na kile ambacho nakipata. Lakini ukiangalia eneo lake sio kubwa sana. Kwa hiyo anatumia mafuta gharama nyingi, anatumia spare ambazo zinakuja kwa gharama nyingi na zinatoka mbali sana. Kwa hiyo mimi nikashauriana naye kwamba hatuwezi kupata mashine ambayo itakuwa ni ndogo lakini iweze kutuletea manufaa katika kilimo chetu. Baada hapo nikasema tunaweza kutengeneza mashine ya kutumia hata injini tu ndogo, lakini tutengeneze mfumo ambao utakuwa unafanya kazi nyingi kubwa ambazo zitakuwa ni rahisi kwa wewe kuingiza kipato. Basi alichofanya ni kwamba alipenda wazo langu na akanisaidia, akasema kwamba yeye hakuwa na pesa, ila alichofanya ni kwamba alinipatia injini ambayo ilikuwa imekufa, pikipiki. Kwa hiyo akaniambia nichukue injini, ilikuwa imekufa miaka mingi kidogo kama 10 hivi. Kwa hiyo akanipa injini, kwa hiyo nikaanza nayo. Kwa hiyo 2017 nikaanza na project, lakini nilikuwa ninatumia pesa zangu za boom, kwamba tukipata pesa kutoka bodi ya mkopo za kujikimu tunavyokuwa shule, kwa hiyo nilikuwa nakata zaidi ya asilimia 60-70 naiwekeza katika kutengeneza mashine. Ukiangalia mashine kutengeneza ni gharama sana.
So, unafikiri kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kikakutoa wewe hapa na kwenda hatua nyingine mbele?
Kitu ambacho kinaweza kikanitoa kutoka hapa, kwa kweli mimi kwa uwezo wangu mimi nimeishia hapa kwa sababu sina chanzo kingine cha mapato zaidi ya kwamba nilikuwa nategemea boom, lakini sasa hivi sina chanzo kingine cha mapato zaidi ya kwamba labda nikienda kushiriki labda katika tuzo mbalimbali, nimefanikiwa kupata tuzo mbili, lakini nako kuona sio kwamba unakuwa unapata labda kile ambacho unakuwa unahitaji, unapata tu hela ya usafiri ya kurudi na kwenda na kurudi. Kwa unakuta unakuwa upati kile. Kwa unakuta mwisho wa siku sasa, kutokana kwamba sina chanzo kingine cha mapato, project inakuwa inaishia hapa. Kwa hiyo ili niweze kumove nahitaji watu wa kufanya nao kazi.
Na nini ombi lake kwa serikali katika kuendeleza bunifu mbalimbali zinazofanyika hapa nchini?
Serikali tu isiishie tu katika labda kutoa tu support ya fedha. Tunaiomba zaidi kwamba serikali itoe pesa, lakini iwe inafanya follow up, iwe inafuatilia maendeleo kwa ukaribu zaidi, kwa sababu vijana wakishapewa pesa wengi wanakuwa wanafikiria kwamba naweza nikafanya kitu, anahama katika ile fani aliyokuwa nayo. Unakuta amehangaika nayo muda mrefu, labda miaka 4 5, mwisho wa siku akija kupewa kiasi cha pesa, maana yake ni kwamba anahama.
Rais Magufuli anapenda sana kuona vijana wakifanikiwa, na wewe ni miongoni mwa vijana ambao mna ndoto ya kufika sehemu ambayo rais anaitarajia zaidi, na kilimo kina mchango mkubwa sana katika kuchangia sekta ya viwanda. Unapenda kumwambia nini Mheshimiwa Rais kwa teknolojia hii ambayo unaifikiria kuiendeleza baadaye?
Kwanza napenda kumwambia kitu Mheshimiwa Rais ambaye ni mzalendo namba 1 jemedali, kwamba katika zile ajira ambazo aliahidi milioni 8 katika ilani yake ya Chama cha Mapinduzi, ni kwamba sisi kama vijana ambao tumejiunga kwamba tunafikiria kuhusu ajira zile alizotoa mheshimiwa, kwamba na sisi kama sisi vijana tutengeneze ajira zetu wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametengeneza ajira milioni 8, kwamba na sisi tunatamani tuwekeze nguvu katika kutengeneza ajira kupitia hii gari shamba yetu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu yake tu kwamba awekeze na sisi tutawekeza kwa vijana.
Mtazamaji wa TBC, bado tupo kwenye gari shamba hili, na huyu bwana mbunifu hayuko peke yake hapa, yupo na wanafunzi wenzie ambao wanamsindikiza hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Tufaelaya.
Unajisikiaje kupanda katika gari kama hili?
Aise, najisikia vizuri sana. Alafu pia kwa sababu mimi nimetokea Komoro, nasoma hapa SUA shahada ya kilimo na ufugaji. Sasa Musa Doto ni mwanafunzi mwenzetu, ameshahitimu masomo yake ya shahada ya kwanza na ameweza kubuni hii gari shamba. Unaweza ujiulize mwenyewe kwamba Kuna wanafunzi wengi wamegraduate lakini hawajafanya ubunifu wowote ule, yani ni kama umegraduate tu unategemea ajira ya serikali, unategemea ajira sehemu nyingine, lakini Musa Doto akaweza kujibana kwa bomu lake kwa shida zote na akawezesha hii gari shamba.
Mwalimu wa mwanafunzi huyu anaona huo ni mwanzo mzuri kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro kuzalisha vijana wengi zaidi wenye maono ya kufanya makubwa katika jamii.
Sisi kama chuo kupitia mkuu wetu, makamu mkuu wa chuo, Profesa Chibunda aliweza kuamua kumbakisha huyu mwanafunzi ili aweze kuiendeleza hii idea yake, na mwisho kabisa tuone kama inafikia mawazo yake yanafikia kwenye kusovu matatizo ya wanafunzi.
Ubunifu huu unaungwa mkono na wanafunzi wenzie. Je, wanazungumziaje?
Ninaombi kwa serikali izidi kutusapoti vijana, hasa wale ambao wanainuka na ubunifu tofauti tofauti kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Nipende kuomba serikali yetu, serikali inaongozwa na Rais wetu John Pombe Magufuli, iweze kumsupport, iweze kumwangalia kijana mwenzetu, imsupport aweze kufika mbali. Pia kuna msaada wa wadau ambao wanaweza kuangalia hiki kitu, sekta binafsi, kwa sababu kitaenda kuleta matokeo chanya kwenye taifa letu.
Endapo kwa kutumia gari shamba hili wakulima mpaka wanne wanaweza kusafiri umbali mpaka kilomita 50 kwa siku kwenda na kurudi, huku wakitumia lita 2 tu za mafuta yenye thamani ya zaidi ya 4,000. Nafuu kuliko wakulima wanne wangefika shambani kwa usafiri mwingine kwa kulipa zaidi ya 80,000, yaani shilingi 20,000 kwa kila mmoja. Hivyo hupo umuhimu wa mamlaka husika kuwekeza zaidi kwa wabunifu hawa ili waweze kufanya mageuzi zaidi katika sekta ya kilimo nchini. Na hii ni Hadubini ya TBC na mimi ni Remi Jacinti.